Tana hapa Makutano, eneo maarufu kama 00 ya wilaya ya Butiama, kutokana na tukio ambalo limetokea asubuhi majira ya saa 12. Kutokana na taarifa za vijana wetu wanaofanya biashara hapa juu stendi ni kwamba majira hayo saa 12 mpaka 12 na nusu walishuhudia lori box, kwa maana ni box body pulling. Bado haijafahamika ilikuwa inatokea wapi, lakini ilikuwa ikishuka kwenye mteremko huo. Mbele ya gari hiyo, na maana kwenye cabin kulikuwa kuna watu wawili ambao walikuwa wanatoa mikono wakiashiria watu wasogee pembeni, na lori hilo lilikuwa linaonekana lina kasi kidogo kwa kadri ambavyo lilikuwa linateremka kutoka kwenye mteremko kuelekea roundabout. Lakini ghafla wakati lori linashuka wakaliona linanyooka moja kwa moja badala ya kukatika za roundabout, likapita kwenye eneo la kiwanja ambacho kinategemewa kujengwa petrol station na hatimaye likatumbukia kwenye mtaro. Ukiangalia umbali kutoka kwenye barabara ilipoacha mpaka kwenye mtaro ni kama futi 210, eneo ambalo limejazwa mchanga, lakini lilipita na hatimaye kuingia kwenye mtaro ambao unapitisha maji. Kuingia kwenye mtaro huo, hakuna muda mrefu uliopita likaanza kuwaka moto. Kwa moto ulikuwa ni mkali, na kwa wataalamu wetu ambao tuko nao tumeona baadhi ya madumu ambayo yalikuwa yanaendelea kuwaka yanaonekana yana kemikali, na kwa namna ambavyo kemikali zile zimeonekana, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kemikali hizi zinatumika mgodini. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tuko hapa tukisubiri lizimike ili tuone waliomo ndani wako salama ama walishafariki, na je, wako walikuwa wangapi? Ni hao wawili walioonekana mara ya kwanza au kuna wengine? Kwa hiyo bado tunafuatilia na si kujiridhisha kwamba kemikali hizi zilikuwa zinakwenda mgodi gani, na lilitoka wapi na mmiliki nani na vitu vingine.
Wa Zimamoto Agostino Magere, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Leo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira ya saa 12 na asubuhi tumepokea wito wa taarifa ya ajali ya gari ambalo ni gari ambayo ilikuwa ni ina tela ni Scania, ilikuwa imebeba chemical kuwa imeanguka eneo la 00 ikiwa na chemical, na baada ya kuanguka gari hilo ilitokea mlipuko wa moto. Kwa hiyo kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara kimefika kwenye tukio kwa wakati. Nasemekana lilikuwa linatokea njia ya Mwanza, hatukujua linaelekea Musoma au Nyamongo, lakini ndani ya gari hilo kulikuwa na dereva, lakini nasadikika na mtu mwingine, na mpaka saa hizi kikosi kiko katika operation inaendelea, hatujajua kwamba namna gani, lakini nasadikika tayari watakuwepo watu na hatujajua kwamba wale watakaopoteza maisha au vipi. Kwa hiyo mwisho wa tukio tutaweza kupata kwamba ni nini kilichoendelea na je, hao watu wamekuwa salama au labda wamepoteza uhai. Wito wangu kwa wananchi, kumekuwa na tabia moja ambayo kama kukitokea milipuko ya namna yoyote au ya mafuta au kemikali, wananchi wengi wanapenda kukimbilia kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wetu wa mkoa wa Mara, basi wachukue tahadhari pindi unapokuona magari kama haya ya vilipuzi au mafuta au tukio lolote lile ambalo ni kubwa, basi wananchi wanapaswa wakae mita 100, umbali wa mita 100 kutoka kwenye eneo la tukio.